Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hakika somo la leo litakwenda kukufundisha zaidi kuhusiana na maombi. Kuna muda unaomba lakini unaona ni kana kwamba Mungu hajajibu maombi yako. Ngoja nikwambie, kuna sababu kubwa sana. Naomba leo ukaifahamu siri hii. Na somo la leo nitaanza kwa mfano halisia kabisa ili ukapate kuelewa zaidi. Mfano, mimi ni mzazi, nina mtoto wangu, tena ninampenda zaidi. Lakini namfahamu kabisa mtoto wangu tabia yake ni mcheza kamari. Na nimejaribu kumfundisha ili aiache, lakini hataki kuiacha. Kwa hiyo hata kama akija kuniomba hela, anakwenda kuzichezea kamari. Lakini siku moja huyu mtoto akajifanya ana lengo zuri ili anidanganishie nimpatie hela. Lakini kwa sababu mimi ni baba anayemfahamu, hata kama nikimpa ile hela, hataenda kuitumia kwa lengo zuri, bali atakwenda kuichezea kamari. Yaani ataenda kuitumia kwa tamaa zake. Lakini amekuja kinafiki, akijifanya na lengo zuri, lakini kwa sababu namjua, nikimpa ile hela atakwenda kuichezea kamari. Kwa hiyo muda mwingine simpatii kabisa, kwa sababu najua nitakapompa atakwenda kuzitumia vibaya. Hivi ndivyo tunapomwendea Mungu, tambua kabisa Mungu anaona kile kilichoko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kuna muda tunamwendea Mungu, tunamwomba mahitaji yetu kwa lengo zuri, kinafiki. Yaani tunamwendea Mungu kinafiki. Lakini Mungu anaujua moyo wako. Anajua kabisa mwanangu sawa kaniomba hili kwa lengo zuri, lakini nikimpa tu atakwenda kukitumia kwa tamaa zake mbaya. Yakobo 4 anaelezea kabisa, lakini mwaomba vibaya wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mkavitumie kwa tamaa zenu mbaya. Kwa hiyo Mungu anaona ndani ya moyo wako. Nini ufanye sasa? Nini ufanye? Kwa sababu Mungu anaona kile kilichoko ndani ya moyo wako. Kitu kikubwa unapomwendea Mungu, usiende kinafiki. Mueleze kabisa Mungu, Mungu unauona moyo wangu. Mimi ninawaza mabaya. Mungu nisaidie, niumbie moyo mpya. Hakika Mungu atakuona kabisa huyu ndio mtoto wangu aliye na akili. Mweleze Mungu kile kilichoko ndani ya moyo wako. Unapopata hitaji fulani, mwambie kabisa Mungu, Mungu nimekuja kuomba hili, lakini nisaidie, maana hata utakaponipa nitakwenda kukitumia vibaya. Mungu anataka mtu muwazi. Mwambie Mungu akusaidie, akuumbie moyo mpya. Na ukiwa na moyo mpya, hata kama ukimwomba Mungu hitaji lako, Mungu atajua kabisa nitakapompatia atakwenda kulitumia kwa utukufu wa jina langu, kwa sababu moyo wako Mungu anakuwa amekwisha usafisha. Kwa hiyo kitu ambacho kinazuia sometimes maombi yetu hatujibiwi ni nia zetu mbaya. Ndio maana Yesu anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Yesu alikuwa na maana kubwa sana. Yesu anapokaa ndani ya moyo wako, moyo wako hautawaza mabaya. Kwa hiyo hata kama ukimwomba Mungu, utamwomba Mungu kitu ili ukakitumia kwa utukufu wa jina lake. Mungu hawezi akakunyima kabisa. Na hata kama ukimwomba kitu ukiwa na nia mbaya, Mungu atafanya juhudi zote aweze kukutengeneza kwanza, akubadilishe kwanza, ili baadaye akupatie lile hitaji, ili utakapolipata ukalitumie kwa utukufu wa jina lake. Ndio hivyo jamani. Kwa hiyo kuna vitu vinazuia kabisa tusiweze kujibiwa maombi kwa muda muafaka. Sio kwamba Mungu ametunyima. Mungu anaiona mbele yetu. Anatamani sana kuyatimiza mahitaji yetu. Lakini Mungu anakutengeneza kwanza uwe mtu mzuri.
ili anapokupa hitaji lako ukalitumie kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu zangu, jambo kubwa la kumwomba Mungu, muombe Mungu akuumbie moyo mpya. Haya mengine atakupatia tu, ila ukiwa na moyo msafi. Tujifunze kwenye kisa cha mwana mpotevu. Mwana mpotevu alipoomba sehemu ya urithi wake, alikwenda kuvitumia vibaya, aliitapanya mali. Ndivyo hivyo Mungu atakapokupatia, hata kama akikupatia mali ukiwa kwenye hali mbaya ya kiroho, utakwenda kuvitumia vibaya tu. Mungu hapendi hivyo. Anataka akutengeneze kwanza, akufundishe uwe mtu mwema, ili anapokupatia ile mali ukaitumie vizuri. Sio kwamba Mungu anakunyima. Mungu anataka aiokoe kwanza nafsi yako, maana hiyo ni ya muhimu kuliko hata vile unavyoviomba. Kwa jamani, eleweni hili. Muombe Mungu katika maisha yako akuumbie moyo safi. Hili ndio hitaji la muhimu la Mkristo yeyote. Muombe Mungu akupatie ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, mjifunze sana katika hili. Mungu awasaidie, Mungu awafunulie utukufu wake katika maisha yenu. Kuwa muwazi mbele za Mungu ndio kitu ambacho nawaeleza leo. Kuwa muwazi mbele za Mungu. Mungu awabariki sana.